Watu wa Rongo wale wamekaribisha rais. Watu wa Rongo,
Muko poa? Mmefurahia rais akitutembelea? Hebu nione kwa mkono wale wamefurahia ugeni ya rais. Sisi kama viongozi wa Migori, sisi tumeamua tufanye pamoja na rais. Tumeamua tukiwa County Assembly, tukiwa National Parliament, tukiwa ugavana, na nyinyi mmeamua pia. Wangapi wamekubali tutembee pamoja na rais? Hiyo tumeamua kichama. Baba amesema ama hajasema? Baba amesema ama hajasema? Hebu nione kwa mkono wale wamekubali baba ametuelekeza pazuri. Nataka kumshukuru rais, tulimuomba tutembelea kwa njia ya maendeleo. Amekuja ama bachuja? Rais ochopo kose okochopo? Ber kose ok ber? Koro adwa kwau. Mama Ida nyocha obiro Migori, okoni waduok siasa piny mondo wakome kodhni. Wakome ang'o? Rais Mama Ida alitutembelea akasema tupunguze siasa, tuendelee kwa maendeleo na tuweke mbegu kwa hii mvua ya sasa, kwa sababu wale wanangojea mvua ingine, hiyo mvua labda itanyesha, kutakuwa tuna radi na mambo mingi. Donge uwinjo jodalawa? Huyu rais ni mtu wa kusema kweli na ni mtu wa kutenda na ni mtu anatembelea wananchi. Rais, tunakupenda sana na tunashukuru sana umetutembelea hapa Rongo, na najua hapa Rongo tutapata masoko mingi. Mimi niliomba hii tukiwa pamoja na mbunge Paul Abuor. Kuna ingine tumeomba modern market pale Rongo, ingine Opapo na kwingine, na vile na kuona watu wa Rongo wamekukaribisha vizuri, najua itakuwa sawa. Itakuwa sawa ama isiwe sawa? Na unajua ikiwa sawa, si hata 2027 inakuwa sawa? Ama kuna nini? Wangapi wanataka 2027 iwe sawa? Nione kwa mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite waziri wetu ambaye tunaenda kufanya kazi huko Rongo sasa, Mheshimiwa Opiyo Wandayi.
Aya, Rongo oye!